La kwanza lazima ujue maono yako yanataka kitu gani. Jambo la pili, andika maono yako, document your vision. Wangapi mmeandika maono yenu hapa? Inabidi uandike maono yako kuanzia miaka 10 na kuendelea. Wewe unataka kuwa mtu wa namna gani? Unataka kuwa na mafanikio ya namna gani? Lazima uandike. Na ndio maana niliwaambia wale ambao hujui kusoma na kuandika, jifunze. Omba Mungu akuinulie mtu atakayekufundisha ujue kusoma na kuandika. Sababu Mungu alimwambia Habakuki, hiyo njozi uiandike. Kuandika ni kanuni ya Mungu. Mungu anataka tuandike. Andika maono yako. Kama unataka kumiliki supermarket ambayo zitakuwa kila mkoa katika Tanzania hii baada ya miaka 10, andika maono yangu ni kumiliki supermarket kila mkoa katika Tanzania hii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiyo ni hatua ngapi? Ya pili ya kimaandalizi. Hatua ya tatu ni kuweka malengo mahususi yanayoendana na malengo maono yako. Weka malengo mahususi yanayoendana na maono yako. Ukishaandika maono yako sasa, weka malengo ya muda mrefu, unaweka malengo ya nini? Ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malengo,